Naitwa Mchungaji Martin Muhokole ambaye natumika na kanisa la EAGT, kanisa lililopo hapa Vingunguti likiitwa EAGT Upendo. Tuko Vingunguti katika mtaa wa Kombo, katika sehemu ambayo tuko karibu kabisa na shule ya msingi ya Kombo, opposite yake upande wa kaskazini ndio tunapatikana hapo kwa njia nyepesi sana kupafahamu. Kuna maeneo ambayo tu wanaita makaburi ya magorofani ambayo makaburi yalikuwa yamejaa, tuko pembezoni mwake. Kwa hiyo tuko hapo karibu sana.
Barikiwe sana mchungaji. Mmekuwa na mkutano mzuri sana ambao umekuwa ukiendelea pale katika viwanja vya Lelini. Kama mchungaji kiongozi, unaweza ukauzungumziaje tofauti na mikutano mingine ambayo mmekuwa mkifanya?
Ya kiukweli mkutano huu ambao tunaoendelea nao ambao uko pale Lelini, viwanja vya Lelini mkabala njia kwenda Nyerere Road, ni mkutano ambao wa aina yake, maana ni mkutano tunaona watu wengi wakiokolewa, watu wengi wakiponywa na kufunguliwa. Kwa kweli tunamwona Mungu kwa namna ya kipekee sana, kwa sababu maeneo yale yalikuwa si mepesi sana kufanya mkutano, lakini tumeona Mungu akituwezesha katika kufanya mkutano huo na matokeo makubwa sana.
Labda kwa mwaka mchungaji, huo mnafanya mikutano mingapi katika mikakati yenu mlionayo?
Okay, katika mikakati yetu tulio naye kwa mwaka huwa tunafanya si mikutano chini ya 4 hata 5. Manake tuna programu ya kuwa na mkutano tunaofanya mikoani, ambao mkutano tuna hold sisi wenyewe katika kila jambo kuwafikia mahali ambao watu ambao hawana uwezo wa kusema kwamba tunaweza tukaalika watu wakaja kuhubiri huku, tukaalika, tukaandaa vyombo na nini. Kwa hiyo tuna huduma ya mkutano wa mwaka tukihubiri mikoani, mahali ambapo hapajafikiwa na injili kiwepesi, ambayo tunakuwa nao uwe huduma katika mwezi wa 9. Na pia tunakuwa na programu za mikutano kwenye matawi nje ya hapa Vingunguti, ambapo tuna matawi kama matatu, na yote kwa mwaka inabidi lazima tufanye mkutano kuhakikisha kwa tunaimarisha kazi na maeneo yale kuwafikia watu wanaozunguka hayo matawi yetu. Na pia mkutano huu ndio mkutano wa mwisho wa mwaka, ambao huu mkutano wa mwisho wa mwaka ndio tunaofanyaga kwenye mwezi Disemba na tunaofanyaga hapa Vingunguti. Kwa hiyo huu ni mkutano wa mwisho wa mwaka ambao tunafunga mwaka kwa mkutano tunaofanyia hapa kwetu Vingunguti.
Pengine nipende kujua pale mlikofanyia mkutano huo unafanya mikutano miaka yote au leo nani mwaka huu tu ndio umependekeza mfanyie pale mkutano?
Okay. Kiukweli hapa Vingunguti huwa tunafanya mikutano kuzunguka Vingunguti yote. Tunafanya mkutano kwenye viwanja vya mpira, wakati mwingine msikate tamaa, wakati mwingine viwanja vya Koloni, na wakati mwingine tunafanya Sinai, na pia tunafanya viwanja vya Lelini. Kwa hiyo baada ya kama miaka mitatu minne hivi nadhani ndio tumerudi tena kwenye viwanja hivyo vya Lelini.
Hongereni sana mchungaji. Nipende kukupongeza kwa mwinjilisti Paul ambaye amehubiri katika viwanja hivi vya Lelini, lakini kama mchungaji kiongozi nafahamu kwamba utakuwa unamfahamu vizuri kwa sababu ni kijana ambaye umekuwa naye, amekulia mikononi mwako, na pengine unaweza ukawa na ushuhuda wake, wengine ambao wanakutazama kupitia channel yetu ya NYTV wakapata kujua background yake ikoje mpaka hapa alikofika, maana yuko vizuri. Karibu.
Asante. Kwa ufupi kumzungumzia Daniel Paulo ni swala linaweza likachukua muda mrefu sana, kwa sababu ni kijana ambaye kiukweli ni kama vile ukitaka kupata ushuhuda kwamba watu wanainuliwaje, basi ni mmoja wapo, kwa sababu kuja kwake tu hapa Dar es Salaam, nakumbuka hakuja kama kawaida, ni kama vile Bwana amemleta. Amefika hapa Vingunguti kwetu, tukampokea, tukawa tunaishi naye. Ni mtu ambaye Hatukuwa tunafikiria kwamba kuna kitu kikubwa ndani yake. Lakini nakumbuka mwaka mmoja tulipokuwa tumefanya mkutano wa CGM, aliniomba tu kwamba baba, mimi ninaomba angalau nihubiri siku moja. Na alikuwa hajawahi kuwa kwenye timu ya watu ambao tunaweza tukawaona wapo mitaani huko wanashuhudia, wanahubiri. Lakini siku moja ile alivyohubiri, akahubiri kwa kiwango kikubwa kuliko vile ambavyo wenzake wote walioanza nyuma walivyokuwa wamehubiri. Akaonekana yeye kama ndio mzoefu mkubwa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilibidi niahirishe ratiba ya mkutano kumalizika kwa kumuongezea muda. Nikampatia tena siku nyingine. Ndipo nikagundua kwamba huyu ana kitu cha tofauti ndani yake. Baadaye nilipokuja kugundua kwamba kumbe hata kuzaliwa kwake alikuwa bubu, alikuwa kiziwi na ni mtu ambaye hakutazamiwa kuongea, na vile alivyokuwa anahubiri nikasema huu ni muujiza unaotembea. Kwa kweli ana shuhuda kubwa sana, kwa sababu hata maisha aliyokuwa anaishi alikuwa anaishi maisha ya kiimani, na Mungu amemuinua katika eneo la kiuchumi tofauti kabisa na mtu mwingine ambaye ungeweza kufikiria.
Labda pengine kujua wakati anakuja au anahamia hapa kanisani alikuwa ameoa au ameolea hapa?
Alikuja kama kijana, na kama unavyofahamu mara nyingi wanasema kwamba nimekuja na kaptula, na amekuja akiwa na kaptula, amekuja na lambo akiwa ametokea Kigoma, akawa amefika Morogoro. Alipofika Morogoro ndipo akapanda gari pale Morogoro kuja Dar es Salaam bila kujua anaenda wapi. Ikawa ni jambo la ajabu sana, kwa sababu kulikuwepo na mtumishi ambaye alikuwa anakuja Dar es Salaam huku wakiwa kwenye gari moja, ambaye ndio mshirika alikuwa tulikuwa naye hapo kanisani, yeye ni mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo akasema unaenda mahali usiko kujua, basi tuambatane na mimi. Ndio akaniletea hapa, akaniambia nimempata kuna mtumishi wa Mungu ameokoka. Tukamuuliza, akasema mimi nimekuja huku kutafuta tu maisha. Umekuja hapa nani ambaye unayemjua? Mimi simjui mtu yeyote. Kwa hiyo basi akabidi awe kama mwanafamilia. Kwa hiyo tukawa naye hapa katika ujana wake wote mpaka akaolea hapa mikononi mwetu.
Mungu akubariki sana. Okay, niwapongeze kwa mkutano. Labda pengine niulize katika mkutano ambao umefanyika wa siku 5 na leo ni siku ya mwisho. Pengine watu ambao wameokoka, unaweza ukawa na idadi yao ni wangapi wameokoka?
Okay, watu waliookoka ni wengi. Kwa takwimu za haraka haraka walikuwa kama watu wasiopungua 60 waliookoka. Hiyo kwa takwimu za haraka haraka, lakini sijafuatilia figa halisi za wale waliokuwa nani. Lakini leo pia tulikuwa na watu 8 waliofika kanisani, watu wazima wenye ushuhuda mkubwa kabisa, ambao ukizingatia changamoto ya kutoka kwenye viwanja vya mkutano mpaka huku, wengi walipotea potea hapo kati. Lakini wale ni watu wazima walijitahidi kuhakikisha kwamba mpaka wanafika mahali tulipo, na kwa kweli walikuwa na shuhuda kubwa sana. Na pia tunafahamu kwamba kulikuwa na changamoto nyingi sana kwa sababu ya muda wenyewe tuliowapangia watu kufika, lakini tunatazamia wale watu wote 60, na kuanzia siku ya kesho tumewaandalia programu ya mkutano wa semina ambayo itaanza kesho jioni mpaka siku ya Alhamisi jioni. Kwa hiyo kwa takwimu kabisa tunaweza tukaipata kwamba tumekuwa na watu wangapi kwa matokeo makubwa ya mkutano huu baada ya Alhamisi, lakini tuna watu wengi sana ambao tutakuwa nao kuanzia kesho.
Watazamaji wetu wa NYTV, huyu ni mchungaji kiongozi wa kanisa la EAGT ambaye ni mchungaji mwenyeji wa mkutano unaoendelea katika viwanja vya Lelini. Mchungaji, neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, unawaambiaje wale ambao pengine walitamani au wengine wamekuja wamepotelea njiani hawakuweza kufika kwenye mkutano? Karibu.
Ya kiukweli ni kwamba ninachokifahamu, kuna watu wengi ambao wameamini kupitia Injili ambayo inahubiriwa kwenye viwanja vile vya Lelini, na kuna wengine wapo katika Dar es Salaam hii, wengine wapo nje ya Dar es Salaam. Lakini cha ushauri, kitu kikubwa ambacho ningependa kuwashauri kwamba kile mlichokiamini na kukipokea mnapaswa muendelee katika wokovu. Na yapo makanisa mbalimbali ya kiroho ya Kipentekoste yanayeamini wokovu. Kwa hiyo wale wote waliompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, haijalishi kwamba wako wapi, Ni vizuri ili uingie mwaka 2021 kwa baraka, usipoteze kile ulichokipokea. Kwa hiyo nenda kwenye makanisa yanayoamini wokovu, yanayoamini kwamba tuna safari, tuna maisha tena baada ya dunia hii, ili mkapate kulelewa na kuendelea kuishi katika njia inayompendeza Mungu. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, nilikopo ninaomba sana kwa wale watu wote walio Dar es Salaam, ni vizuri sana kupitia channel hii NY TV, nilikuwa ninaomba hiyo namba inayopita kwa ajili ya kuonyesha wenyeji wa huu mkutano, ni vizuri mkapata kutoa taarifa kwamba mimi ni mmoja wapo niliookoka katika mkutano huu, ili kusudi tujue uko wapi na nini kinaendelea, kwa sababu tuna programu na mpango wa kuendelea kuombea watu wote waliookoka ili waendelee na ule muujiza wa wokovu na hata ule uponyaji waliopokea. Kwa hiyo usipuuzie hilo. Kama kuna Mungu amekugusa kwa kukuponya mahali popote ulipo, basi ni vizuri contact namba hizo ambazo zinapita hapo, ili tujue uko wapi, tuendelee kukuombea, kwa sababu tunatamani muujiza wako uendelee. Uwe ni uokovu uendelee, ama uwe ni uponyaji uliopata upate kuendelea, kwa sababu hilo ndio furaha yetu na ndio kusudi tulioitiwa. Na kama mtu yote yuko hapa Vingunguti na yuko karibu na maeneo haya kwetu, kama hauja contact kupitia hii namba, lakini mahali tulipo ni mahali panapofikika pia. Ukipanda gari ukitoka mjini, ukitoka wapi, kama kuna magari yanayokuja Chang'ombe, Vingunguti ndani, kuna maeneo ambayo yanaitwa kwa Pelapela, kituo kikubwa sana hicho. Ukishuka hapo kwa Pelapela, upande ule unaoshukia kutoka, kama unatoka mjini, vuka upande mwingine. Ule upande mwingine ndiko kanisa lilipo. Ukiuliza tu kwamba kanisa la Warokole liko wapi, hata kama mtu pembezoni atakwambia liko mahali fulani. Kwa hiyo utakuwa umefika kwa urahisi na hautakuwa umepotea. Na hata kama utakuwa umetoka labda Gongo la Mboto na maeneo mengine ya Kisarawe, Chanika, utafika mahali panaitwa kituo cha Scania, ambacho ndio kituo kipya cha sasa hivi. Ukisema Vingunguti unaweza ukashindwa kufika mahali kwa urahisi, kwa sababu magari yanayoingia ndani, labda umepanda magari ya Chang'ombe kutoka Chanika, ndio unaweza ukafika Vingunguti yenyewe ndani. Lakini hata ukishukia Scania ukiingia ndani ni rahisi sana. Wewe uliza tu kwa Pelapela, ni maeneo maarufu sana. Ukifika hapo ulizia shule ya msingi Kombo, ukifika hapo.